Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao nataka kusema leo, tumeona Nyayo Stadium mtoto wetu PK Salasya akipigwa na wale goons ambao walikuwa wametumwa na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia wale goons ambao walitumwa na Raila Odinga, na ninajua wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja. Hakukuwa na Mluya hapo, hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo. Sisi, mimi ni Mluya, mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, nikaandamana, ameingia kwa handshake na kura yangu, saa hii anakula minofu. Mtoto wetu PK Salasya si anachukia Raila, ni anakosoa Raila Odinga. Lakini kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluya na nyinyi, basi come baby come. We are ready to fight you. And we are ready. Na sisi si ati sisi ni waoga. Sisi Waluya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua hamtaki amani, basi tangazeni. Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga, ile siku atakuwa natua, akishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita. Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western alafu tuwawache bure. Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha. La sivyo, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta. Na sisi hatutawawacha na hatutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitairiwa na kisu, my friend. Na kama mnataka hiyo vita kati yetu na nyinyi, tutapambana na nyinyi. Hamuwezi kudharau viongozi wa Western. Watoto wetu wanakaa wamenyeshewa, na Raila Odinga ndiye anatumana watoto wetu kudharauliwa na kupigwa. Mtoto wetu hapa nani, Tim Wanyonyi alidharauliwa, akaambiwa awachane na ugavana, saa hii amerushwa. Mtoto wetu Edwin Sifuna saa hivi vile tunaongea na nyinyi, aongei, hana sauti, ni kunyeshewa, amenyeshewa. Alafu mko na guards ya kupiga PK Salasya. Mimi naambia Waluya na Waluya wanisikie, watoto wetu tunadharauliwa na hawa Wajaluo. Tafadhali inafaa tuamke chini na tuwaonyeshe vita yenye hawajaiona. Tupige tu mtu mmoja, mmoja tu. Nataka tu tupige mmoja, heshima itarudi. Wakiona kiongozi wa Western watakuwa wanamsalimia na heshima. Hawa watu hatujai wapiga. Watu wanafikirianga sisi ni mashemeji. Sisi sio mashemeji yenu. We are not Nilotes. Sisi we are Bantus. Useless. Unawezaje kushika PK Salasya? Na PK wewe pia wewe ulikuwa na bunduki. Ulikuwa unangoja Yesu akuje. Ulikuwa unangoja Yesu. Hao vijana saa hii tungekuwa tunaongea maneno ingine. Alafu tena tu unapanda gari unaenda. Sugenipigia simu. Unapigwa aje na magoons ati wametumwa na Raila Odinga? Unapigwa kiongozi mzima. Watoto wetu Waluya tafadhali. Na waambia hawa watu wa Nyanza wametangaza vita na sisi Waluya. Tafadhali tusilale. Lazima tuprotect viongozi wa Western. Kutoka kwa MCA hadi kwa governor. Hakuna kuachilia watoto wetu yoyote. Raila akikosolewa si ati anachukiwa, anaambiwa hii njia ndio mzuri. Lakini sio ati wewe.
Mkono yako unapiga mbunge. Wewe hata hiyo simu yenyewe umebeba ni ya mkopa, bado unalipa, saa zingine hata inafungwa. Kitu unaweza afford ni chang'aa na bangi na sigara, alafu unaenda kuishi maslums huko. Ukija unapiga mbunge mwenye anatengeza sheria bungeni, ati unasema ati heshimu baba. Raila ni baba yako? Is Raila your father? Wewe mwenyewe babako umemwacha vijijini huko, hujui hata kama alikunywa chai asubuhi. Analalia mattress imeisha kama ulimi ya ng'ombe. Last time ulitumia babako hata 500, unajua ni lini? Alafu unachukua mkono wako unapiga mbunge, an MP, member of parliament.
Wewe una akili wewe? Watu wa ODM mnatumika kama robots, attack dogs. Nyinyi vipi? Mbwa ndio mwenyewe anaenda naye msituni kuwinda, akishashika sungura ama ameshika swara, mwenyewe anachukua hiyo swara yote anaenda nayo nyumbani, anapika vizuri, alafu anamtupia mifupa huko. That is how Raila Odinga is using you. When are you going to wake up? Unachukua mkono yako hiyo unapiga mbunge MP. Na labda hata wewe hukuwa prefect ukiwa shuleni, unapigaje kiongozi? Nyinyi ni mara ngapi mmetusi viongozi wengine na wafuasi wao washawahi kuja kuwapiga? Wacheni upuzi bana. Salasya is simply telling Raila the truth. Ukweli. When did telling each other the truth become a sin? Ati hapana tusi baba, kwani baba yeye ni Mungu? Kuna siku Mungu, God forbid, kuna siku Mungu atakuja kumchukua huyo baba, mtafanya nini? What will you do? We've seen great men going to the sand. Mandela asai yuko chini. Great men. Wewe unakuja kupiga mtu hapa ati when are you going to stop idolizing Raila Odinga and wake up from this zombism kutumika? Unapigaje mbunge surely? Alafu ukitoka hapo unaenda kulala slums. Na una expect huyo mbunge kesho apeleke mswada bungeni akusaidia wewe, na wewe ndio wa kwanza kubeba mkono wako unampiga ati heshimu baba. Baba mwenyewe, Raila mwenyewe anajiheshimu kweli? Raila angekuwa anajiheshimu asingeingia kwa hii government. Yeye mwenyewe amejikosea heshima. Wakenya wakimkosea heshima, mnyamaze. Watu wa ODM, grow up, mature. Mwache hooliganism.
Wale magoons wameattack Salasya leo pale Nyayo Stadium ni wale wale tu waliattack Kalonzo pale Oginga Odinga akitoa press yake. Ni watu wanajulikana na hata hakuna mmoja ashashikwa. Wale magoons wameattack Salasya ni wale wale tu waliattack Morara pale Bomas of Kenya. Ni watu wanajulikana, hakuna hata mmoja ashashikwa. Wale magoons wameattack Salasya leo ni wale magoons walitumwa kusimamisha maandamano Nairobi. Ni watu wanajulikana, hakuna mmoja ashashikwa. Wale magoons wameattack Salasya leo ni wale magoons wenye Ruto alikuwa anatembea nao Nairobi wakiibia watu pale Thika Road. Wanajulikana, hakuna mmoja ashaishikwa. Na wameattack Salasya mbele ya polisi na hata hakuna mmoja ameshikwa. Lakini watoto wa Kenya wakienda kwa maandamano kulilia haki yao, wanauliwa, wanashikwa. Wanadhani ya kwamba wanaharibia Salasya jina, kumbe wanajenga Salasya. Those people are well known by state. Na kuna kiongozi wao, they have a very clear instruction from their boss mwenye alikuwa tu wapo hapo tu ya kwamba wakifika wa attack. Wanakuanga na clear instruction, lakini tunawaambia ya kwamba revolution inakuja Kenya, chungeni sana. Yes.
Seeing Peter Salasya being chased out of Nyayo Stadium just because he does not agree with Agwambo is very saddening. And we should all condemn those acts of violence, whether we agree with Peter Salasya or not. That kind of political intolerance is something we can never allow in our country. It's something that must end. Just because you don't agree with someone politically, you attack them or you send goons to attack him. Cannot be allowed. And those who did that must be arrested.
Leo imekuwa siku ya Ruto must go kila mahali, Safari Rally, Nyayo Stadium, Ruto must go. Lakini kitu imenisinya sana ni hii ya Peter Salasya. Peter Salasya karibu auawe na hawa watu ambao wanaitanaga mashemeji, mashemeji wa ujinga, hata sijui ni mashemeji wa nini. Na hii yote ni kwa sababu ya Waluhya. Waluhya decided to rent their mind to a very retarded mzee, a very tired man ambaye sasa ndio huwa anawafikiria. Mkapatia jamii ingine akili zenu. Sasa ndio maana viongozi wenu wanauawa na hiyo jamii, mkiangalia, mkiona tu vyenye wanafanywa. Juzi Kimani Ichung'wah anatusi kiongozi wenu hapo, mkiangalia mbele ya macho yenu. It is time for Luhya community to stand up, rise up. Can you wake up from that sleep that you are sleeping? Akili yenu haiwezi kuwa imebebwa na Wajaluo kila mahali jamani. You have to wake up bwana.
Kama kuongea ukweli ni makosa, Mungu nichome, Mungu mimi nichome. Kama kusema ukweli, kama kukumbusha mtu kenye anafanya ni mbaya, itakuwa ni dhambi mbele yako Mwenyezi Mungu. Mimi wakati Mungu unachoma watu, nichome tu kwa sababu nilisimama kando na nikasema lazima niambie jamii yangu ukweli. Wajaluo mlikosea Mungu nini? Na Wajaluo hata kama ni uchawi, ni nani aliwaroga? Mnapigia Peter Salasya nini?
Peter Salasya ni mbunge sijui wa wapi, ni Mumias ama ni wapi, juu amekuja Nyayo Stadium. Wewe kwanza unaishi Kibera kwa nyumba ya matope, kwa nyumba ya mabati, hauna choo, hauna maji, hauna stima. Na Salasya, just like me, a Kikuyu, a Luhya, a Kisii, a Masai and any other Kenyan wenye tushaona ujanja za Raila, alikuwa ameambia tu Raila one simple thing, that Raila politically, for the first time in the history of our country, the people are against you, the people cannot subscribe to your ideologies, policies, and Raila, you cannot give direction. You have come out as a conman. Raila Odinga, you have come out as a person who never, you were never, Raila Odinga was never fighting for reforms. Wajaluo, mimi nakumbuka hapo Ukambani, sijui ilikuwa Machakos ama wapi, kuna wakati ODM ilikuwa na function hapo, mbunge wa Lang'ata Jalango akaattend, lakini kwa sababu kina Jalango na kina Tom Ojienda na Wajaluo wengine walienda wakaambia William Ruto, rais ni wewe umechaguliwa na hatuna rais mwingine isipokuwa wewe. Sisi tutafanya kazi na wewe, mradi ukipeleka maendeleo kwingine ukumbuke mpaka watu wetu. Jalango alipigwa kwa hiyo meeting, akatolewa kwa nguvu, na Raila Odinga alikuwa hapo. In fact, Raila Odinga was laughing and saying, mfukuzeni kabisa, riembeuru kabisa. Jalango alitoka. Leo Raila ako wapi? Ako State House. State House yenye mlipiga Jalango na viongozi wengine wa Jaluo kina Eliud Owalo juu ya kukua karibu na William Ruto. Leo Raila Odinga ni advisor wa William Ruto. Leo Raila Odinga mahali Ruto anapanga programs, Raila anamwambia fanya hii, fanya ile. Hamwaibiki kwa kupiga Jalango kwa kufanya tu kenye Raila Odinga bado angefanya. Hamwaibiki kwa kukashifu, kukejeli na kutusi kina Eliud Owalo kwa sababu ya kusupport rais mwenye Raila Odinga alikuwa anatamani kusupport. Leo hii mnapiga Salasya. Salasya anaishi kwa nyumba mzuri. Peter Salasya anaishi nyumba mzuri, anaendesha gari mzuri. Wewe unaenda Nyayo Stadium kubeba kiti upige nayo PK Salasya na unarudi kulala kwa nyumba ya mabati, unarudi kulala kwa nyumba ya matope. Hata fare ya kutoka Nyayo Stadium kurudi kwako hauna, utadandia labda lori ama upande matatu changu vune utishie watu ulipi juu umevaa jezi ya Gor Mahia. Wajaluo, acha siasa ya fujo ilifanya mkaogopwa na Wakikuyu, mkaogopwa na Waluhya, mmeogopwa na Wakisii. Kila kabila inaogopa Mjaluo juu ya fujo. Watu wengi, viongozi wengi, nyinyi Wajaluo, juzi juzi hapa Jimmy Wanjigi akaambia Raila Odinga, kama wewe ni mwanademokrasia, nataka ujitokeze, mimi na wewe tuende nomination ya ODM, usimame na nisimame, wananchi waamue ni nani ata contest against William Ruto 2022. Mkatolewa Kibera, mkatolewa Kariobangi, mkatolewa Mathare. Wajaluo mlipiga Jimmy Wanjigi vibaya sana hapa Kasarani Stadium, akaokolewa na raia wenye roho mzuri na maaskari. Wajaluo, nyinyi itakuwa tu mahali watu wanatumia akili, mahali watu wanakuja kujiuliza maswali, nyinyi mnakuja na mawe, marungu na mapanga. Watoto wetu Wajaluo, mbona nyinyi mnatumikanga tu kwa kupiga watu na viti, kupiga watu na rungu, kupiga watu na mawe kwa sababu ya Raila Odinga? Ni Mjaluo mgani akienda kwa duka ananunua unga cheap, sukari cheap? Ni Mjaluo mgani akienda kwa rental analipa rent cheap? Ni Mjaluo mgani akipanda gari analipa cheap? Mimi nawaambia, na mimi ni wenyu, mimi kwetu ni Siaya. Opiyo Wandayi ananijua, hata tukikutana ananiita na jina yangu. Mimi we interact with these leaders, lakini unajua usikuwe tu mtu unafuata mtu kama ng'ombe ama unafuata mtu kama punda. Muna sawa, mko kwa serikali. Opiyo Wandayi alikuwa mbunge wa Ugunja constituency. Sidindi soko inakaa aje? Ugunja soko inakaa aje? Huko ushago si kuna mabarabara hata mvua ikinyesha zifuatiki, na kuna madaraja hata mvua ikinyesha ziwezi fuatika. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga, na mkitaka kujua Raila Odinga ameisha, hata sahii William Ruto aseme anaenda one term na aseme 2027 anasimamisha Raila, Raila anaweza akakuja namba 3 ama namba 5. Unajua, msikuwe watu wengine, follow politics of policies, ideologies and development. Judge mtu na Kenya alisema vis-a-vis Kenya anafanya.
Peter Salasya amekuja tu kwa kiwanja kuona mpira, hajaongea siasa, lakini juu Aladwa na kina Sakaja na wabunge wengine wa Nairobi Wajaluo wamewalipia fare ya kwenda Nyayo Stadium, mnapiga Peter Salasya. Sawa, umepiga Peter Salasya, akapigia demu yako simu moja, anamdinya bila condom. Na wewe na blanketi yako imetoboka, boxer yako imetoboka, eh? Hata unajua, sikizeni mtu kama Omosh 1 hour. Omosh 1 hour amekuwa speaker mpaka at the end of the day akakuja akajua mtoto wa maskini ukitaka vizuri mtumie kwa vita, lakini mahali unapanga kazi, mahali unapanga pesa, mahali unapanga maendeleo, chukua mtoto wako, mtoto wa rafiki yako, ama mtoto wa tajiri mwenzako. Usichukue mtoto wa maskini, juu mtoto wa maskini akipata maarifa atakuwa tisho kwa watoto wenyu Wajaluo. Wachaneni na siasa mbaya. Nyinyi constitution imepatia kila mtu right, na hii right si exclusive tu pekee ati ni ya Wajaka. Mungu awasamee, vitu mnafanya ni mbaya sana. Ati ukiona Mjaluo unaona mawe, ukiona Mjaluo unaona panga, ukiona Mjaluo amekalia kiti unajua ukimwambia Raila is not a good man, hiyo kiti inakuwa tool. Angalieni siasa zenyu chafu.